Askofu wa Kanisa Katoliki la Nyeri Anthony Muheria ametoa wito kwa Wakenya kuwasaidia walioathiriwa na ukame katika maeneo tofauti humu nchini. Akihutubia wanahabari huko Nyeri, Askofu Muheria vilevile amekosoa matamshi yaliyotolewa na Waziri wa Biashara na Viwanda Moses Kuria kuhusiana na uagizaji wa mahindi ya GMO nchini. Wiki iliyopita Kuria aliwakemea wasiounga mkono hatua hiyo, akisema tayari kuna vitu vingi nchini ambavyo ni hatari kwa afya ya Wakenya na kwa hivyo hakuna ubaya kwa bidhaa za GMO kuwa kwenye orodha hiyo. Askofu Muheria hata hivyo alisema kuwa maisha ya Wakenya ni muhimu na yanapaswa kuheshimiwa.
The Kenyans deserve respect and not spite. And in this matter, they do deserve an apology. It is not good to joke with death or to gamble with the life of Kenyans as if it was Russian roulette. For this reason, we feel this matter is more than just a joke when we speak about GMOs. It's a serious matter that deserves discussion, deep, sober engagement. It's not on one hand a decision for us to, on one hand, just embrace them wholeheartedly, completely, without any reservation, nor a situation where we want to reject the use or even to address the need that could be for a specific time. It's a matter of discussion, it's a matter of engagement and respectful strategic engagement. For that, we call for a good moment of engagement by government, by the agricultural expert, by food experts, so that we may find the right path.